Sasa ndugu waandishi wa habari, leo Young Africans inakwenda kuandika historia kubwa. Historia hiyo ni ya kuipata kampuni inaitwa Jackson Group, ambayo hiyo ndiyo itaenda kufanya masoko yote ya Young Africans marketing. Hii ni klabu kubwa, klabu kubwa unazoziona hizo kama Manchester United, Real Madrid na nani hao. Uwezo ukakuta mtu tu mmoja pale anaendesha tu idara hii ya masoko. Masoko ni kampuni inaendesha. Unaziona kampuni zinakuja pale zinamwagika, ujue ni kuna kampuni pale ya wabobevu. Sasa Young Africans inakwenda kuandikisha historia hiyo kwa kuingia makubaliano na kampuni ya Jackson Group ambayo hawa ni wabobevu, hakuna ubishi kabisa. Mtu kama Kelvin Twisa ukimuona hapa unajua biashara inafanyika. Twisa amekuwa katika makampuni makubwa kabisa na ambayo amepata mafanikio, na ukiangalia kiini cha hayo makampuni ni yeye chachu yake. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote. Sasa nisizungumze mengi, Twisa wote tunamjua na kampuni ya Jackson Group tunaifahamu. Hii ndio kampuni ambayo Young Africans wanaenda kuandika nayo historia. Moja kwa moja, rais wa club ya Young Africans Engineer Hersi Said, karibu uzungumze na hadhara. Sasa walishauri ungeweza kuzungumzia kwa hapa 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 juu hapa. Sawa, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi wanahabari. Nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa leo. Lakini pia nichukue fursa hii kumtambua Kelvin Twisa, CEO wa Jackson Group ambaye yuko mbele yetu. Kwa kipekee kabisa nimtambue CEO wa Club Young Africans Patrick Simon. Lakini pia nitambue wajumbe wa kamati ya utendaji wawili ambao wako nasi hapa leo, Gerard Kihinga na Munir, Mr. Munir. Lakini pia kwa kipekee watendaji wa Club Young Africans ambao wako hapa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanahabari ambao wamejitokeza leo kwa wingi kuja kuwahabarisha Watanzania na wapenda michezo katika nchi yetu. Sisi Club Young Africans leo tunao furaha kubwa sana kuweka sign katika document inakwenda kuunganisha mahusiano kati ya Club Young Africans na kampuni ya Jackson Group, kampuni ambayo inakwenda kupewa majukumu ya kuleta mahusiano ya kibiashara kati ya partners, sponsors na Club ya Young Africans. Kampuni ya Jackson Group ni kampuni ya Watanzania wenzetu na ikiendeshwa na CEO mbobezi katika masuala ya kibiashara na masoko, kakaangu Kelvin Twisa. Historia yake inajieleza ni mtu wa namna gani katika uwanja huu wa masoko. Na kampuni hii imeanzishwa mwaka 2015 ikiwa na uwanja mkubwa wa kutengeneza mahusiano ya kibiashara kati yake na wadau mbalimbali. Sisi kama Club ya Young Africans katika sehemu ya mabadiliko ya mfumo ambayo imekuwa ni ajenda mojawapo wakati nilipoingia madarakani, ilikuwa ni kutengeneza mfumo ambao utakwenda kuifanya klabu hii kuwa moja katika vilabu vikubwa barani Afrika. Na sehemu katika hiyo transformation ilikuwa ni restructuring ya club, kwa maana mfumo utakaoweza kuiendesha klabu yetu, tukiwa tuna taarifa wote ya kwamba muda sio mrefu klabu yetu itakwenda kuwa na wawekezaji ambao katika katiba yetu iliyopita hawakuwa sehemu ya klabu ya Young Africans. Mfumo huu unakwenda kufungua asilimia 49 ambazo zitauzwa kwenda kwa wawekezaji na asilimia 51 zinatakiwa zibaki kwenye klabu ya Young Africans na kuongeza kile kinachoitwa majority shareholders kwa wanachama wa klabu ya Young Africans.
Kwa muktadha huo, tunalo jukumu kubwa sana, especially uongozi wangu, kusimamia na kuiendesha transformation hii ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mabadiliko hayo yalikwenda kuidhinishwa na mabadiliko ya katiba ambayo ndiyo msingi wetu kwa sasa unaotukutanisha wanachama, viongozi na wa klabu hii ya Young Africans, ambayo katiba hiyo ni ya mwaka 2022 iliyopitishwa tarehe 1 Januari. Kwa muktadha huo, sehemu ambayo tunakwenda kuifanya, ambayo leo tumewaita hapa wanahabari ili Watanzania waweze kushuhudia, ni kujenga idara mojawapo ya klabu ya Young Africans, nayo ni idara ya masoko. Nafikiri Watanzania ni mashahidi tosha, wote tunafahamu ukubwa wa klabu hizi, especially klabu ya Young Africans ambayo ndio klabu kongwe kuliko zote Tanzania, na ukubwa wa klabu hii wa umri naweza kukiri ya kwamba hauendani na maendeleo ya klabu hii. Klabu hii ndio klabu kongwe, lakini tumekuwa tuna changamoto nyingi sana za kimaendeleo. Uongozi wangu unakwenda kubadilisha hili jambo na kulifanya klabu hizi ziwe ni klabu zenye mafanikio sana, pamoja na umri wake, lakini katika kipindi hiki tunataka kwenda kufanya mambo ambayo yataifanya klabu hii ijivunie ukongwe wake. Mimi na wewe Tanzania mashahidi tosha ya kwamba klabu hii ndio klabu inayopendwa na watu wengi Tanzania, na watu wengi wanakiri ya kwamba klabu hizi zina resources nyingi sana, lakini very unfortunate au kwa bahati mbaya hatujaweza kupata opportunity ya kufanikiwa kutokana na idadi kubwa ya wanachama tuliokuwa nao, idadi ya wapenzi tuliokuwa nao na watu wanaosupport klabu hii nyuma yake. Kwa muktadha huo, tunakwenda kutafuta solution ya tatizo hili la kuwa na opportunities nyingi kwenye club, lakini tumeshindwa kuzibadilisha zile opportunity kuwa ni sehemu ya financial gain kwenye administration zetu. Solution hii inakwenda kupatikana kwa kuengage kampuni ya Jackson Group chini ya Kelvin Twisa kutupa solution ya kimasoko, kutupa mwongozo sahihi wa jinsi gani tunaweza kufanikiwa klabu ya Young Africans kwa resources tulizokuwa nazo na mfumo wa kisasa wa masoko duniani. Wakati tunafanya restructuring ya klabu yetu, kuna idara ya masoko ambayo katika hali ya kawaida sisi viongozi wa klabu ya Young Africans, mimi pamoja na wajumbe wa kamati yangu ya utendaji, tuliona tungekuwa na uwezo wa kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Anaweza kuwa mtu mmoja au inaweza kuwa idara ya watu wawili au watatu. Lakini tija ya kumwajiri mkurugenzi huyo wa masoko vis-a-vis au ukifananisha na tija ya kuipa kampuni ambayo ni nguli katika kutengeneza masoko, tumeona sisi kamati ya utendaji pamoja na uongozi wangu ya kwamba ni bora kuwa na kampuni kubwa yenye uwanja mkubwa wa kupata sponsors na partners kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Kwa muktadha huo, kamati yangu ya utendaji ilipitisha azma hiyo na kutafuta kampuni yenye uwezo mkubwa wa kututengenezea mifumo ya kupata masoko na kutengeneza sponsors na partners kwenye klabu yetu. Na kwa muktadha huo, kampuni ya Jackson Group iliweza kupitishwa baada ya kupita taratibu zote kupitia secretariat ya klabu ya Young Africans chini ya Patrick Simon. Na leo tunakwenda kuweka historia kusign mkataba huo utakaokuwa na duration ya miaka miwili, na mkataba huo utaipa fursa kampuni ya Jackson Group kufanya kazi za kimasoko kwa maslahi mapana ya klabu ya Young Africans. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza Jackson Group kwa kushinda nafasi hii, na niwahakikishie ya kwamba mimi Rais wa klabu ya Young Africans na kamati yangu ya utendaji, secretariat yetu chini ya Patrick Simon, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha ya kwamba kampuni ya Jackson Group inaweza kufanikisha malengo ya kimasoko, na kwa muktadha huo malengo hayo yatakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans. Uongozi wangu una majukumu mengi mbele yetu, ikiwemo miradi mikubwa ya kujenga uwanja ambayo niliahidi. Hatuwezi kujenga uwanja kama hatutachukua hatua zitakazotupa nafasi ya kutengeneza nguvu ya kiuchumi na mwisho wake kuwa na uwanja na project nyingine ambazo tumeziahidi kwa wanachama wetu. Nichukue fursa hii kukupongeza binafsi Kelvin Twisa pamoja na kampuni ya Jackson Group na kukuahidi ushirikiano mkubwa katika utendaji wetu katika kipindi cha miaka miwili. Asante sana. Mwisho lakini si kwa umuhimu, sisi kama klabu ya Young Africans tunaunga mkono jitihada za serikali za sensa ya makazi ambayo itakwenda kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022, na natoa wito kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kujitokeza kwa wingi kufanya sensa hiyo ambayo ina maslahi makubwa kwetu kama wananchi wa taifa hili, lakini pia kuwapa fursa viongozi wetu kuweza kupanga maendeleo katika maeneo yetu husika. Natoa wito kwa wanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans kushiriki kwa asilimia zote sensa, na mimi kama rais wa klabu ya Young Africans niko tayari kuhesabiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana Rais wa club ya Young Africans Engineer Hersi Said, na amewapitisha vizuri na kuna shaka sasa mmeshaielewa hata ile azma yake ya, na ndio ilikuwa kauli yake kubwa wakati anagombea kwamba atajenga uwanja, kwamba huo uwanja wenyewe huwezi kuujenga kama hujatengeneza nguvu ya kipesa. Na pesa inatafutwaje? Unawatafuta watu ambao wanaweza kukutafutia pesa. Sasa nisimalize maneno, nikuite Kelvin Twisa kutoka Jackson Group, na wewe tukusikilize.
Rais wa Yanga pamoja na wanakamati ya utendaji, CEO, waandishi wa habari, habari ya mchana. Kwa kweli nina furaha kubwa sana leo kusimama mbele yenu na kupata fursa ya kufanya kazi na timu ambayo imeshinda zaidi kuliko timu zote Tanzania na historia kubwa. Katika uongozi wa sasa, kwa kweli tumefurahishwa sana kama Jackson Group kupata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga. Kwa wale ambao hamtufahamu Jackson Group, biashara yetu kubwa zaidi ni kusaidiana na biashara mbalimbali, sekta tofauti, jinsi ya kukuza biashara zao. Na tumefanya kazi Tanzania toka mwaka 2015 tulipoanzisha biashara hii, na tumeweza kufanya kazi na kampuni nyingi sana za aina tofauti. Lakini sababu ya kuwepo hapa inaendana na historia vile vile ya kazi yangu. Mpira wa Tanzania sijawahi kuonekana nikiwa mbele, lakini kwenye upande wa biashara ya mpira nimehusika toka mwaka 2005. Mwaka 2005 nilifanya kazi kampuni inaitwa FCB, ilikuwa ndio consulting firm inayo handle Vodacom, na mkataba mmojawapo ambao nilikuwa nausimamia ni Vodacom Premier League. Na huo mkataba ulisainiwa na ukarun kwa miaka zaidi ya 7. Na mwaka 2012 nilijiunga na Vodacom. Wakati huo ndo bodi ya ligi ilikuwa imeanzishwa na ilikutana na wadau wengi, wengine sasa hivi wana vyeo vikubwa, ambapo nilifanya mapinduzi makubwa. Cha kwanza, nikiwa kama mdhamini wa Vodacom nasimamia ligi, niliwatoa Vodacom kwenye shati mbele na kuenda na standard ya dunia, ambapo Vodacom walienda kwenye mkono wa jezi. Na swala hilo lilisababisha watu wengi waweze kuingia kuparticipate kwenye ligi ya Tanzania kwa kuwa front of shirt sponsors, na tukaona watu wengi zaidi wanaingia katika kusponsor mpira wa Tanzania. Lakini sio hilo tu, katika mkataba wa 2005 ambao niliukuta na nikausimamia, rights za kubroadcast zilikuwa chini ya Vodacom na Azam alikuwa hajaingia bado kama sponsor. Lakini mpira una faida gani kama wananchi hawauoni? Kwa hiyo one of my moves niliyofanya ni kuhakikisha kwamba hilo swala linabadilika na fursa ya Azam kuingia ikawezekana, kwa sababu mkataba ulikuwa ni unaendelea kuwa rolled over. Tulifanya na baada ya hapo mkataba huo uliendelea mpaka mwaka 2018, pamoja na kwamba nilikuwa nimeondoka Voda kwa sababu miaka mitatu kwanza na baadaye. Lakini kwa upande wa Jackson Group, kwa kufanya kazi na kampuni mbalimbali, nikapata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga pamoja na Simba kwa Tanzania, Gor Mahia FC Kenya, Ligi Kuu ya Kenya pamoja na Shield Kenya, pamoja na timu kubwa za duniani kuanzia ligi ya La Liga, pamoja na kuwa mdhamini mkuu wa EPL team kama vile Everton, pamoja na Hull City kwenye Championship, na vile vile kufanya kazi na Arsenal. Tuliojifunza huko tunaamini kabisa yanaweza yakafanya mapinduzi makubwa sana kama rais anavyokuwa anategemea, kwa sababu mpira ni biashara, na kitu kimoja kinakuwa kikubwa sana katika biashara ya mpira ni kuangalia, wanasema wazungu, right holder pamoja na sponsor wanapokutana katikati, thamani gani inatengenezwa. Katika mazingira ambayo thamani inapatikana, ndio maana unakuta sponsorship zinaendelea kwa miaka mingi, kwa sababu inakuwa ni win-win situation. Sisi kwa kutumia taaluma hii ya marketing tunahakikisha kwamba sio tu wale wanaoingia kuwa partners wa Yanga Wanaona jina lao limekaa kifuani au limetoka kwenye bango, bali wapate return on investment. Kazi yangu ni kumsaidia chairman, president, ili tuweze tukafanya kazi hiyo kwa umakini, ili tuweze tukatengeneza thamani ya mpira kutokana na mahusiano ya kibiashara yaliyopo na ambayo tutayaleta kwenye upande wa timu ya Yanga. Mimi nina furaha kubwa sana kufanya kazi na Yanga sasa hivi kwa sababu naamini kabisa katika safari ya transformation, katika uongozi uliopo na governance ya uhakika, Yanga is ready for business. Napenda kuwakaribisha wale wote wadau ambao wanaweza wakawa na doubt au hawana uelewa wa jinsi mpira una thamani gani, wa reach out kwa rais au wa reach out kwangu, ili tuweze tukakae mezani tuongee biashara ya jinsi tunavyoweza kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Na kama rais alivyosema, tarehe 23 tusisahau kuhesabiwa. Asante sana.
Bana, aliyosema Kelvin Twisa inawezekana wengi mlikuwa mjui, leo mmefahamu. Kwa hiyo Twisa sio mgeni. Twisa sio mgeni katika masuala ya soka. Analijua soka na analijua lile soka la biashara na anajua thamani ya mpira. Mpira ni pesa, mpira sio maneno bwana. Sasa baada ya yote haya, kinachofuata sasa ndio zoezi lenyewe. Kina Zayana nafikiri tumeshajipanga vizuri kwa ajili au jezi kwanza. Mikataba ipo hapa, naambiwa mikataba ipo. Simon kwa sababu yeye ndio eneo lake hili nguli kabisa katika sheria. Aha. Young Africans bwana wanafanya mambo hadharani. Mikataba unaonyeshwa, mkataba unaosainiwa. Hausainiwi mkataba sijui wapi uchochoroni. Sasa hapo kila mtu anaona. Naona bwana, pande zote mbili zina sign. Aha. Naiangalia Yanga kama timu ambayo baada miaka miwili mitatu huko mbele inaweza ikawa itatajwa kama timu tajiri zaidi. Maana ilikuwa na utajiri mkubwa, lakini bado ilikuwa haijajua ina upataje wa utajiri. Sasa kwa hali inayoiona, mapesa yatamwagika. Wakati huu bwana, hivi vilabu vimekaa miaka mingi bila kuwa na mipango ya namna hii. Sasa vijana sasa hivi wameingia, wanataka kubadilisha mambo. Vijana sasa hivi wasomi wanaviendesha hivi vilabu sasa. Safi kabisa. Baada ya zoezi hilo, rais utamkabidhi pia jezi ya Young Africans, ndio wanaonyesha mikataba. Historia imeandikwa. Sasa Jackson Group bwana, huu ndio uzi wa Young Africans. Aha. Huu ndio uzi wao. Aha. Naweza kuona imeandikwa hapo nyuma. Kabisa bwana. Ona mambo hayo. Jezi inakabidhiwa watu wakisha saini pale na wote mkiwa mmeona. Sasa ukienda sehemu ukaona wewe unakabidhiwa tu jezi bila kuona watu kusaini, jiulize mara mbili mbili. Kupo huko wamo au hawamo? Unakabidhiwa tu jezi imeandikwa jezi si namba 20 ngapi, alafu mchezo ni bwana. Mr. President, tunakushukuru sana. Sasa kwa ridhaa yako, kama utaniruhusu President, tukaribishe maswali. Hadhara iko wazi kwa waandishi wa habari. Karibuni sana. Nani anaanza? Haya, Twende.
Naitwa David Felician. Nilikuwa na swali hapo kwa kiongozi. Vilabu viko vingi lakini mmeichagua Yanga. Mmeona nini hapa?
Wasema vilabu president viko vingi. Sasa why Yanga?
Kwangu mimi?
Nadhani kwa Twisa why Yanga?
Okay.
Lakini amezungumza Twisa kwamba Young Africans ni klabu inayoshikilia mataji mengi zaidi katika historia. Labda mengine atayazungumza mwenyewe. Karibu sana Twisa.
Asante. Unajua,
Kwenye mic eh? Anasema uje
nashukuru kwa swali lako. Wakati naongea mapema nimesema, lakini naomba nirudie tena ili tuelewane. Sawa. Unajua mimi sijawachagua Yanga, tumechaguana. It's a mutual arrangement ambayo imekuwa tumereach. Na kwa nini niko na furaha kubwa kufanya kazi na Yanga? Ni swali rahisi sana kujibu. Cha kwanza ambacho ndo hasa sio hata ushindi, bali ukiangalia Yanga sasa hivi niko comfortable kama vile nafanya kazi na kampuni yoyote international. Kuna leadership yenye good governance, na naamini kabisa kwamba zile haki za kibiashara ambazo ndio kazi yangu kuziuza watazilinda upande wao, na nikimpata mtu ambaye atakuja kufanya kazi na Yanga, na uhakika uongozi wa Yanga uko tayari kuhakikisha usimamizi huo utakuwa mzuri. Biashara ya mpira inawezekana pale ambapo wale wenye haki, meaning Yanga, na wale walipaji wote wanakuwa wanapata kile wanachokitaka. Kwa hiyo biashara itakuwa, timu itapata faida yake na mambo yataenda. Lakini kutokana na uwezo wa kukaa na uongozi wa Yanga chini ya rais na kuwa na maelewano na kuwa na comfort ya kwamba hii ina make sense, nadhani wote tukakubaliana kwamba Yanga ni partner mzuri wa kufanya naye biashara, kwa sababu tunajua tunachokiuza ni bora. Inafurahisha zaidi kwamba vile vile ni washindi. Inafurahisha zaidi kwamba wameshinda zaidi nchini Tanzania, na inafurahisha zaidi kwamba kuna historia. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache ambavyo vinafanya kwamba brand iweze ikajengeka. Yanga ina historia kubwa sana. Historia ni makombe, historia ni wachezaji, na safari hii inakuwa inaanzia sehemu nzuri pale ambapo unajua unafanya kazi na timu ambayo inajielewa na uongozi ambao unaweza kufanya kazi. Hii ni biashara, sio siasa. Kwa hiyo nina imani kubwa katika uongozi tutaweza kufanya biashara. Asante sana.
Kuna swali kwa Twisa hapo? Twisa?
Yes.
Ah, twende.
Mimi naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Nataka nijue mkataba ni wa muda gani?
Mkataba ni wa miaka 2.
Mwingine? Twende.
Mimi naitwa Kevi. Swali langu ulikuwa kwa mheshimiwa Kotisa kwamba mashabiki wengi sana wa soka nchini wakiona mikataba kama inasainiwa wanashindwa wao kwa ni pesa imewekwa hapo. Ningependa ni labda kwa awareness kwa mashabiki wa Yanga waliokuwa kijijini elewe Jackson Group umeenda kufanya kazi gani ndani ya Yanga.
Sawa, nashukuru sana. Kazi yetu ni kwa urahisi zaidi ili mtu aelewe, ni kuiuza Yanga kwa partners ambao wanaelewa thamani ya Yanga, ni kuleta biashara kwa Yanga, ni kutafuta wadhamini zaidi ya waliopo, kuongeza thamani ya Yanga kwa kutimiza ahadi za zile ambazo wanapata wale wadhamini wao. Kwa kazi yetu kubwa sisi, badala ya kuwa na timu kubwa ya marketing ambao wanapokea mshahara ofisini, wame outsource role ya marketing kwa Jackson Group. Sisi kazi yetu ni kutafuta fursa, vyanzo vya pesa kwa ajili ya Yanga. Zaidi ya udhamini, tuna projects nyingi sana ambazo tunafanya na rais ambazo zitaleta tija na hasa thamani na hela kwa timu ya Yanga. I hope hiyo inajibu swali lako. Thank you very much.
Twende hapa.
Okay, naitwa Hamza Fumo. Mimi na maswali mawili kwako. Swali la kwanza, kuna klabu nyingi zinashiriki ligi kuu ambazo zinahitaji msaada wa marketing kama wewe ambao unaufanya kupitia Jackson Group, na pengine zikipata msaada na hiyo zinaweza kujikwamua. Kwa nini hamkujikita pia kuzisaidia timu za namna hiyo ambazo zinashiriki ligi kuu zinahitaji msaada wa namna hiyo ili zijikwamue nazo ziweze kufanikiwa, lakini mkaenda kwa Yanga? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, Young Africans ina historia kwa muda mrefu. Kwa nini uongozi huu na haukuwa uongozi uliopita?
Swali la pili naomba nianze nalo, nadhani nimetoka kulijibu. Uongozi huu ni kwamba tumeona kabisa kwamba uongozi huu ni uongozi ambao uko bora, na tunaamini swala la governance na kuthamini Na kulinda haki za wadhamini na partners wengine zinawezekana. Unajua, unapoingia kufanya biashara na mtu ni makubaliano. Kuna comfort level unaiona kwamba hawa watu tunaweza tukafanya nao kazi kwa sababu wanauelewa na weledi wa kuweza kufanya kazi hiyo. Swali lako la kwanza, kwa kweli nitakwambia ukweli, sisi tushafanya kazi na KMC miaka ya nyuma kabla ya kuingia mkataba huu, kwa sababu tulikuwa tuna mteja, jina simtaji, ambaye alikuwa yeye anasimamia biashara ya KMC. Yule alikuwa mteja wetu. Akiwa mteja wetu tulisimamia ule mkataba, sawa. Lakini haya ni mambo ambayo sio mimi naenda kutafuta timu, bali fursa zinatuleta mezani na kuongea. Tushaongea na timu zingine kubwa na ndogo, lakini mambo yanakuwa yaendi. Ndio maana narudi pale pale, uongozi ambao unajielewa unaleta fursa ya biashara kuweza kufanyika. Sio timu ya kwanza tuliyoongea nayo, lakini mwaka huu toka maongezi yameanza mapema mwaka huu mpaka sasa hivi, kwa kweli ilikuwa ni tambarare, kwa sababu uongozi ulikuwa unaelewa kile ambacho nakitaka, na tulipokuwa tuna discuss tufanye nini, tumekuwa tunasema tuna value zile zile, tumealign kile ambacho ndio kufanyika. Kwa hiyo kazi inakuwa ni rahisi zaidi kuuza. Of course kuwa mabingwa inasaidia zaidi vile vile.
Juma hayo.
Alright. Mimi na maswali mawili kwako. Swali la kwanza, Yanga inahitaji biashara ya aina gani baada ya kuwa umekubaliana na Young African kufanya nao biashara? Ungetuambia kwamba Yanga inahitaji biashara ya aina gani ambayo nyinyi mnakwenda kuileta hasa kwenye mpira, kwa sababu kuna biashara ya kawaida na kuna biashara ya mpira. Tungependa kujua Yanga inahitaji biashara ya aina gani. Lakini swali la pili, namna ambavyo Jackson Group, utufafanulie mnakwenda kunufaikaje sasa na hii biashara ambayo mnakwenda kuifanya na Young African, na kama kuna percentage ambayo ipo katika mkataba wa miaka 2, nadhani ingekuwa vizuri zaidi kutuelewesha na kuifahamu ndani ya miaka 2 mnavyokwenda kunufaika. Asante sana.
Alright. Swali lako zuri, usema kuna biashara ya mpira na biashara nyingine, si ndio?
Naam.
Naamini kabisa hamna tofauti ya biashara nyingine na biashara ya mpira. Mpira ni biashara. Ownership structure ipo ni vitu secondary, lakini hamna team duniani ambayo haina profit and loss account, kuangalia income inayoingia na matumizi ili kutimiza kazi yao. Katika biashara, kama ni benki, kama ni bima, kama ni biskuti, wanataka kukuza soko lao. Na timu ambayo inashinda na timu ambayo ina connect na wananchi moyoni inatoa fursa ya kujenga daraja kati ya vitu viwili ili timu ipate income na yule naye aweze kukuza biashara. Sisi tunajenga daraja kati ya hivi vitu viwili ili kiwezekane. Na once inawezekana, then thamani ya timu na income ya timu, thamani ipo, lakini je, hela inakuja? Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba ile hela inaingia kwa Yanga kwa kutengeneza mikakati mbalimbali na kukaa na wadau mbalimbali kuonyesha kwamba ukifanya kazi na Yanga faida yako ni hii, na wewe ukija kwetu huku tutafanya hivi na hivi na hivi. Hilo ndio daraja tunalolijenga. Kuhusu mambo ya mkataba, sifanyi kazi bure, lakini ni confidential business agreement. Leo huwezi ukaniuliza napata ngapi, kwa sababu kila project ina uniqueness yake, but ukweli ni kwamba tuna mkataba ambapo kile tunachokileta ndio pale tunakaa tunakubaliana mambo yanaendaje. Kwa hiyo na motivation kubwa sana ya kukimbiza sana ili Yanga ipate na mimi nipate. I hope inajibu swali lako.
Sawa.
Ungetu specify kwamba ni investors wa aina gani? Mfano, Young African haiwezi kukubali kufanya biashara ya pipi, lakini inahitaji kufanya biashara labda ya kuuza vitu vingine vya kispoti na kadhalika, kwa sababu hata timu zingine huko duniani wanafanya biashara na makampuni ambayo yanauza vitu ambavyo ni direct kwenye sports. Mfano sasa hivi Young Africa wana Sport Pesa ambayo is obvious ni rahisi watu wanacheza vitu hivyo ambavyo wao biashara wanaofanya. Sasa swali langu lilikuwa hapo kwamba mnakwenda kuleta mtu wa aina gani ambaye anatakiwa kuja, ni mfanyabiashara wa aina gani, biashara ipi ambayo inatakiwa kuja kwenye brand ya Young African ambayo wewe kama Jackson Group unakwenda kuileta.
Narudia tena, we are open for business as long as biashara hiyo ni compliant kwa sheria za nchi ya Tanzania. Sisi tuko tayari kwa biashara, hatu limit ni nani tunafanya naye kazi, as long as serikali inaitambua, as long as serikali inaitambua hiyo biashara iko compliant, ina maana kwamba mkataba wa kihalali unaweza ukaingia. Lakini swala lingine moja kubwa ulielewe ni kwamba it has to be ethical, compliant. Sisi tutafanya nao biashara kama mahesabu yana make sense.
Nafikiri imetosha kwa Twisa sasa. Kama kutakuwa na swali kwa President, asante sana Twisa, tunakushukuru sana.
Thank you very much.
Kama kuna swali kwa President tumalize kidogo leo Ijumaa, tukimbie katika majukumu mengine ya ibada. Au Twisa amemaliza kila kitu? Maana amemaliza kila kitu. President, hakuna swali lolote, tunakushukuru sana na tunatakia ni kila swali moja tu kwa President, eh? Sawa. Twende. Ngoja asogee mbele.
Naitwa Bakari Sau kutokea Azam TV. Swali langu kwa President, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika klabu ya Yanga, issue ya rangi. Mtu ambaye imeingia naye sasa hivi Jackson Group atakwenda kutafutia biashara na makampuni yana kila rangi yake. Rangi ya nyekundu kwa Yanga imekuwa shida. Hii changamoto mmempa ujumbe gani kwake kwa ajili ya kuleta biashara ambazo zitanufaisha Yanga kwa miaka ijayo?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Hatua ya kwanza ambayo tumeingia na Jackson Group ni kuanza kukubaliana kimsingi ya kwamba sasa wana mamlaka ya kisheria kwenda kutafutia biashara. Hakuna biashara inatoka mbinguni, biashara zote ziko hapa duniani. Jackson Group atakwenda kutafuta biashara kwa guidance ya club ya Young Africans na atafanya kazi bila ya kukinzana na katiba ambayo ndiyo mwongozo wetu kama taasisi ya Young Africans. Chochote ambacho sio tu rangi, chochote ambacho hakipo na hakikubaliki kwenye katiba yetu ya club ya Young Africans hakitaweza kuruhusiwa kufanyika katika mkataba huu. Nafikiri nimelijibu. Swali jingine? Karibu.
Ya, mimi naitwa Jackson. Swali langu ni kwamba kwa nini hamjamwajiri mkurugenzi wa masoko mkaamua kufanya kazi na Jackson Group?
Very good question. Nashukuru, swali lako zuri sana. Tuliona kuna faida na hasara za kufanya vitu viwili. Uko uwezekano katika mifumo ya kisasa ya kumwajiri mkurugenzi wa masoko, lakini uko pia mfumo wa kisasa unaoweza kukupa ruhusa ya kuoutsource idara hiyo. Sisi Young Africans tuliweka faida na hasara za kumwajiri mtu kama mkurugenzi wa masoko na kuipa kampuni ambayo ina uwezo mkubwa zaidi. Tukaona kuipa kampuni ambayo inaweza kutuletea masoko kuna faida kubwa zaidi kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inaweza kwenda mbali zaidi. Mifumo ya kisasa inaruhusu outsourcing. Yako makampuni ambayo sio tu idara ya masoko, hata idara ya HR. Unaweza uka outsource HR, unaweza uka outsource marketing, unaweza uka outsource sales. Kwa hii ni mifumo tu ya kisasa inayoruhusu baadhi ya idara kuwa sehemu ya club na baadhi ya idara kuzitoa ziwe nje ya club. Lakini niende mbali zaidi. Katika hiyo idara ya masoko ambayo Young Africans inakwenda kuifanya, tumetangaza nafasi ya partnership manager ambayo ipo katika matangazo yetu ya kazi. Partnership manager ni mtu sasa atakayekuwa anakaa kwenye idara ya masoko, na jukumu lake kubwa partnership manager ni kuhakikisha kazi yote ambayo imefanywa na Jackson Group ya kutafuta wateja inakuwa chini ya ofisi yake. Lakini yale yote yaliyoingiwa in terms of agreement kati ya Young Africans na partner yoyote, yeye ndio litakuwa jukumu lake kuhakikisha yale makubaliano ya kimkataba yanakwenda kutimizwa kwenye upande wa Young Africans, lakini pia kwa mteja wetu ambaye naye lazima apate thamani. Na niende mbali zaidi, kwa maslahi ya Watanzania, tulitangaza hizi nafasi na kwa taarifa ambayo nimepata kutoka kwa CEO, deadline ilikuwa ni jana ya kupokea maombi ya baadhi ya nafasi ambazo tumezitangaza. Tumepokea takriban maombi 700 kutoka kwa Watanzania ambao wanataka kuomba nafasi ambazo tumezitangaza kutoka kwenye nafasi ya CEO na idara zote ambazo tulikuwa tumezitangaza. Deadline ilikuwa ni jana saa 10 jioni tarehe 18. Tumepokea takriban application 700 kutoka kwa Watanzania ambao tutachukua wakati kuwapitia na kuona nani atatufaa kwa ajili ya kujenga klabu yetu katika maeneo ambayo tumetangaza. Karibisha swali jingine, karibu.
Naitwa Khalid Msabaha kutoka ITV na Radio 1. Swali langu ni kuhusiana na kile alichouliza hapa. Amesema kuhusiana na rangi, kuhusiana na wadhamini mbalimbali ambao mmekuwa mna concern zenu kwamba kuna rangi ambazo mnazihitaji na hili limekuwa likifanikiwa, hata Kelvin anafahamu. Lakini tunaona Jackson mwenyewe ana red pia. Sasa tumerudi imetumika ya Jackson au mtafanyaje ili kwenda naye au naye atabadilika rangi?
Sheikh Msabaha, nikusaidie. Nafikiri ile rangi ya Jackson sio nyekundu. Am I wrong?
You're right.
It's orange, sio nyekundu. Na Jackson Group, sisi culture yetu kama Young Africans, kuna baadhi ya rangi ambazo tumezispecify kwamba ni rangi zetu katika constitution yetu ambazo zinatuhusu sisi kama Young Africans. Kwa mfano rangi ya njano, rangi nyeusi na rangi ya kijani. Hizo ndio rangi ambazo zipo kwenye katiba yetu katika klabu ya Young Africans. Hazituzuii sisi kutengeneza partnership na mtu mwingine mwenye rangi nyingine. Inaweza kuwa kijani, kwa mfano nitaichukulia kijani ya CRDB ikawa tofauti na kijani ya Yanga. Color code zile, kuna kijani ambayo imepauka, kuna kijani ambayo iko dark. We are not specifically dealing with colors when it comes to partnership. Yani niseme kwa lugha rahisi, niseme partners wetu sisi ambao hawapaswi kuingia kwenye jezi, ndio pale tunakuwa very concerned na rangi ambazo wanazo. Doa la rangi nyekundu au nyeupe au la rangi nyingine kuingia kwenye jezi yetu, hivyo ndio vitu ambavyo katiba yetu inatukataza. Lakini kuingia partnership na watu wengine, kwa mfano sasa hivi hapa ziko mic mbele yangu hapa za rangi tofauti, ikiwemo naona pa Global TV ni rangi nyekundu, lakini nyie ni wadau wa michezo ambao sisi kama Young Africans tunapaswa kushirikiana na nyie, na haituzuii lazima mic zinazokaa hapa ziwe za kijani, njano au nyeusi. Tunachokitengeneza ni partnership, tunachokitengeneza ni mahusiano ya kushirikiana. Kama vyombo vya habari vina cover taarifa za Young Africans, regardless ya rangi walizokuwa nazo, zisiwe kikwazo. Lakini inapofika sasa swala la kwamba jezi ya Young Africans mdhamini gani anakwenda kukaa, kuna negotiation kubwa inaweza kufanyika kama mteja wetu atakuwa na rangi ambayo sio tofauti na za kwetu. Nitakupa mfano mzuri wa NBC. Tunafurahia kuwa sehemu ya udhamini wa NBC kwenye ligi kuu ya Tanzania, na NBC walikuwa very flexible kuhakikisha kwamba wanaweza kukidhi yale mambo ambayo yapo kwenye katiba ya Young Africans. Lakini sio hivyo tu. Mifano kama hii iko mingi sana. Klabu ya Liverpool inadhaminiwa na Standard Chartered, lakini ukitazama Standard Chartered rangi yake ya logo ina kijani, blue na rangi nyinginezo, lakini logo ya Standard Chartered ilikuwa kwenye jezi ya Liverpool ni nyeupe. Kwa hivyo flexibility hizi zipo kwenye biashara, sio tu upande wetu, hata kwa partners wetu. Asante. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Chief Sangalao kutoka Mlimani TV. Mimi nilikuwa naomba kujua kwa katika huu mkataba tumeona ni jambo zuri. Kwa nini mkataba huu ni wa muda mfupi, yani miaka 2?
Mkataba ni wa miaka 2 na pande zote mbili ambazo zimeingia mkataba huu ziliona ni busara kuwa na mkataba wa miaka 2. Ingekuwa ni mdogo, Jackson Group angelalamika. Ingekuwa ni mdogo, Young Africans walikuwa na nafasi ya kufanya discussion na Jackson Group kuongeza. Lakini same applies, kama Young Africans wangeona ni mkataba mdogo, tulikuwa tuna room kubwa ya kujadili. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ametuingilia kusema kwamba au hajaridhika na mkataba huu kuwa mrefu au mfupi. Pande mbili ambazo zimeingia mkataba huu zimeridhika na kwamba miaka 2 inatosha kwa ajili ya kufanya mahusiano haya ya kibiashara. Swali la mwisho, karibu.
Bizo Kwiki kutoka Sport Extra. Nahitaji kujua ni mkataba huu umegharimu bei gani, thamani yake?
Unamaanisha hizi karatasi zilizoprintiwa, unamaanisha?
Thamani ya huu mkataba ambao umeingia au ni partnership kama partnership.
Nakushukuru. Swali lako linauliza thamani. Mkataba hauna thamani. Mkataba huu ni mkataba mahusiano ya kihuduma kati ya Jackson Group na Young Africans. Sio mkataba wenye thamani ya fedha kwamba Young Africans anamlipa Jackson Group au Jackson Group anamlipa Young Africans. Nawashukuru sana wanahabari na kushukuru pia Maulid.
Naam.
Asante sana.
Asante. Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans, na asante sana wenzetu wa Azam TV ambao mmekuwa live kabisa kuhusiana na press conference hii. Mwandishi yule ameuliza mkataba una thamani gani? Jackson ndio anaenda kuitafutia hela Yanga. Sasa wewe unaonekana wakati wanazungumza kidogo labda kulikuwa kwenye message na nini. Jackson ndio anaenda kuitafutia hela. Jackson akiitafutia Yanga hela, yeye atapata pasenti yake na Yanga atapata. Umeelewa? Tumemaliza. Asante sana jamani, tunawatakieni kila laheri. Bana Rais, kesho Yanga wako Arusha. Basi tunawatakia kila laheri Young Africans kesho Arusha, na watu wa kutetema wapo, wako kule kule, na wazee wa kutetema wapo. Habari ya Manzoki Sinani hizo tutakutana baada ya Arusha. Asanteni sana.